Hebu sikilizeni hadithi ya kwanza, ndugu zangu katika imani ambao mpo live hivi sasa. Akhraja al-Imamu Muslim fi sahihihi fi kitab abwab as-salah babu ma jaa fi fadli salati ala an-nabi. Katika Sahih Muslim Mtume anasema hivi, Abdullahi ibn Amr ibn al-As anasema annahu sami'a Rasulullah, alimsikia Mtume anasema maneno haya, man salla alayya salatan, atakaye nisalia mimi mara moja, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara, Allah anamswalia huyu aliyemswalia Mtume mara 10. Rawahu Muslim, hadithi ya 384, rawahu Muslim. Kwa hiyo unaposema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kwa mfano mara mbili, Allah anakusalia mara ngapi? Mara 20. Ukisoma mara nne, Allah anakusalia mara ngapi? Mara 40. Kwa ina maana unaweza ukaweka mwenyewe uradi wako kwamba kila wakati na wewe Allah anakusalia, lakini kwa sharti unamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hatuwezi tukaenda katika hadithi zote. Hadithi inayofuatia, ndugu zangu, hata tunapoomba dua tumswalie Mtume kwanza. Mnanisikia? Lakini sikulazimishi, lakini ametuambia hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sikia hii hadithi. Akhraja al-Imam Abu Daud as-Sijistani rahimahullah fi sunanihi fi kitab as-salah babu fadli yawm al-jum'a wa laylat al-jum'a. Imam Abu Daud katika sunan, katika zile kutubu sita anasema hivi, an Uwais ibn Uwais, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Uwais mtoto wa Uwais. Baba ni mtoto ni Uwais na baba ni Uwais. Kwa hiyo inajuzu kama baba ni Said akamwita mwanae Said, si vibaya. Ama baba ni Abedi, anaweza akamwita mtoto wake Abedi. Kwa hiyo inakuwa an Ubaid ibn Ubaid ni jaiz, an Muhammad ibn Muhammad. Tumeelewana vizuri? Lakini sasa huyu Uwais anasema hivi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah, inna min afdali ayyamikum yawma aljumaa, hakika nyinyi Waislamu katika masiku yenu bora ni siku ya Ijumaa. Mnanisikia vizuri? Katika masiku yenu bora ni siku ya Ijumaa. Fa akthiru alayya min as-salati fihi, niswalieni sana siku ya Ijumaa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, swala zenu mnazoniswalia mimi mtume, hata kama nimeshakufa ninaoneshwa. Ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ninaoneshwa. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, wa kaifa tu'radu salatuna alayka wa qad aramta, wa fi riwaya qala balita, utaonyeshwa vipi swala zetu tunazokuswalia wakati umeshaoza? Utakuwa umeshaoza ya Rasulullah, utazionaje? Qal, mtume akaambia, inna Allaha, sikilizeni nanyi msikilize, inna Allaha, hakika ya Allah, harrama ala al-ardi, ameipiga marufuku ardhi yoyote duniani, ajsada al-anbiya, kuozesha miili ya mitume. Si kwa mtume wa Mungu, ardhi imeambiwa stop, hawa utaozesha, lakini huyu mwache. Kwa hiyo mitume wa Mungu wote hawajaoza. Rawahu Abu Daud biisnadin sahih, hadithi 1047. Kwa hiyo unaposema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ama kama vile tunavyoleta kumsalia mtume tahiyatu ya mwisho, mtume anaoneshwa. Allahu akbar. Tumeelewana vizuri jamani? Hiyo hadithi ya pili. Hadithi ya tatu, mtu ambaye hamsalii mtume ni sawasawa na mtu ambaye aliyeangukia pua. Ushahidi wa haya ninayosema, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira qala qala Rasulullah, amesema Mtume, raghima anfu rajulin, qala alulama ay lasiqa biturab wa ma'naha bima'na alkinaya.
Alhaqaratu wadhul, yani amedhalilika mtu. Rahima anfu rajulin, pua la mtu lianguke chini. Man yani dhukirtu indahu, mimi mtume nimetajwa mbele yake Muhammad, falam yusalli alayya, akawa hakusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rawahu Tirmidhi fi sunani fi kitab abwab ad-da'awat babu qawli rasulillah. Kwa hiyo hapa hadithi 3539. Min huna nastafid ayuha almuslimun, tunapata faida kwamba nadbu salata ala nabii kullama dhukira ismuhu, ni sunna kumsalia mtume kila linapotajwa jina lake sallallahu alayhi wasallam. Haya, hadithi nyingine, subhanallah, ndugu zangu katika imani, unaposema assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Rasulallah, si upo hapa Magomeni mwenye mkuu, ama upo Somalia, ama upo Mombasa, ama upo Kisauni, au upo Bakarani, kama alivyosema ndugu yangu al-akh Sheikh Bahero, anasema sio Bakarani, huko kunaitwa Barakani kule Masjidur Rahma, unaona. Ama popote pale utakapokuwa, Mtume anasema hivi sallallahu alayhi wasallam. Sikilizeni vizuri hiyo hadithi. From now you have to start. Min al-an ibda. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia nani? Anaisimulia Abu Huraira. Qal, Mtume anasema ma min ahadin, hapana muislamu yoyote, mwanamume mwanamke, chukua hiyo maana yake, ikiwa muislamu yoyote yusallimu alayya, atanitolea salamu akasema salamu alayka ya Rasulallah, salamu alayka ya Rasulallah, illa radda Allahu alayya ruhi, Allah ananirejeshea roho yangu kaburini, hata arudda alayhi salama, mpaka namwambia wa alaykum salam bwana Abedi. Rawahu Abu Daud biisnadin sahih. Katika Sunan Abi Daud, kitabu Akhirul Manasik, babu ziyaratul qubur, hadithi ya 2041. Hapa tunapata mafundisho kwamba ndugu zangu, anna nabiyya hayyu fi qabrihi yaruddu salama ala kulli man yusallimu alayhi, Mtume yupo hai kaburini mwake anamuitikia salamu kila anapomsalimia mtu, salamu alayka ya Rasulallah. Hata ukiwa huku Tegeta, salamu alayka ya Rasulallah. Hata ukiwa Kigoma, Katonyanga au Kasingirima, ama upo nyumbani mwa Mgongo, salamu alayka ya Rasulallah, salamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Rasulallah. Waislamu mnataka nini tena baada ya hapo? Nataka nini? Hadithu sahihi. Yani Mtume anajibu salamu yako mpaka unajibiwa salamu na Mtume. Wewe ni nani? Akina baba, akina mama. Allahu akbar, subhanallah, la ilaha illa Allah. Nenda katika hadithi nyingine tumalize malizie, malaki ziko nyingi sana. Ndugu zangu katika imani, unapotaka kuomba dua unafanyaje? Sikiliza hii hadithi. Wa an Fudala ibn Ubaid, imesimuliwa hadithi na Fudala mtoto wa Ubaid, si tunaoita Abedi. Abedi sio Abedi, ni Ubaid. Ubaid, sawa, tuite hivyo Abedi. Wa an Fudala ibn Ubaid, imesimuliwa hadithi na huyu sahaba anaitwa Fudail ibn Ubaid. Samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan yad'u fi salati, Mtume alikuwa msikitini akamsikia mtu anaomba dua. Mtume yuko msikitini, si kama vile tunapokuwa hapa, kuna wengine utamkuta hapa mtu anaomba dua yake. Sasa Mtume akamsikia anaomba dua yule bwana, katika kuomba kwake dua, sikilizeni vizuri Waislamu, walam yahmadillaha ta'ala, hakusema alhamdulillahi rabbil alamin, walam yusalli ala nabii, na hakusema Allahumma salli ala, ye kaanza tu rabbana atina fid dunya hasana, e Mungu wangu, kaanza moja kwa moja. Subhanallah. Faqala Rasulullah, Mtume akawaambia masahaba, ajila hadha, huyu bwana amefanya pupa, amefanya haraka, maanake ni kwamba amekosea. Thumma daahu, kisha akamwambia njoo, njoo. Faqala lahu, Mtume akampa maelekezo maana au lighairi, na wale walikuwepo pale. Sikilizeni, idha salla ahadukum, anapoomba dua mmoja wenu, falyabda bitahmidi rabbihi subhanahu wathanai alayhi, aanze kumuhimidi Mola wake na kumtukuza, alhamdulillahi rabbil alamin. Kama utaongeza sifa za Mwenyezi Mungu ambazo ni thabit, alhamdulillahi rabbil alamin. Mtume akasema thumma yusalli ala nabii, kisha amswalie Mtume, thumma yad'u ba'du bima sha, kisha aombe hapo anachotaka. Rawahu Tirmidhi, Abu Daud wa Tirmidhi, wa qala hadithun sahih. Katika Sunan Abi Daud Sijistani, katika kitabu Sala, babu fi thawabi tasbih, hadithi 1481, na katika Sunan Tirmidhi kitabu Da'wat, babu du'u tujar, ni hadithi 3475. Kwa hiyo unafanyaje? Si unataka kuomba dua, unaanza alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Haya, omba unachotaka, sio kuomba tu moja Mungu Mungu ya Allah ya Allah. Anza hivyo. Kwa hiyo salatu ala nabii ni muhimu sana katika dua zetu. Idhan madha nastafidu min hadha alhadith au ma yustanbatu min hadha alhadith au ma yu'khadh min hadha alhadith au durusun wa ibar allati na'khudhuha au naqtatifuha min hadha alhadith. Madha? Istihbab bad'u ad-du'a bihamdillahi ta'ala wa thanai, ni sunna kuanza kusema alhamdulillah kwenye dua, thumma salatu ala nabii, kisha kumswalia Mtume, kama yustahabu an au yaktima duaa, kama vile ni sunna amalize dua yake bidhalika. Kwa hiyo na mwisho unasema wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad, au mwisho unaweza kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin. Tumeelewana ndugu zangu? Tunaomba dua tunakosea, tunakosea. Mmenielewa vizuri? Tunakosea kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, niishie hapo.